Unadhani unatumia mitandao ya kijamii au mitandao ya kijamii ndio inakutumia wewe? Kila swipe, kila like, kila emoji unayobonyeza haifanyiki kwa bahati mbaya. Kuna akili za kisaikolojia nyuma ya pazia, zikicheza na hisia zako, zikikufanya utegemee zaidi, ushindwe kuacha na uamini kuwa una udhibiti, wakati kweli wewe ndiye bidhaa. Leo nitakuonyesha siri saba za kisaikolojia giza ambazo kampuni kubwa za mitandao kama Instagram, TikTok, YouTube, X ani Twitter na Facebook zinazitumia kukudhibiti bila wewe kujua. Na ukibaki hadi mwisho wa video hii, nitakuonyesha namna unavyoweza kuvunja minyororo ya kisaikolojia na kurejesha udhibiti wa akili yako. Lakini kabla hatujaanza, kama unataka kuelewa namna akili ya binadamu inavyochezewa kisirisiri ili kuwa huru kiakili, bonyeza subscribe Fikra Chanya na washa kengele, kwa sababu video zinazofuata zitafunua dark psychology ya mahusiano na algorithm ya utumwa wa kidijitali. Siri ya kwanza, dopamine loop. Kila unapofungua TikTok, Instagram au YouTube Shorts, akili yako inaingia kwenye dopamine loop, mzunguko wa homoni ya raha. Unapopata like au comment, ubongo wako unatoa dopamine, kemikali ile ile inayotolewa unapokula kitu unachokipenda, unapocheka au unapocheza kamari. Kampuni hizi zinajua kitu kimoja: uraibu wa dopamine ni faida kwao. Kwa hiyo algorithm zimeundwa kuleta video inayofuata inayo kidogo bora zaidi au kidogo yenye mshtuko zaidi. Ni kama psychological slot machine, unabonyeza, unapata kidogo, unataka zaidi. Mfano, TikTok inakupa video fupi zisizo na mwisho. Ni kama kasino, hutaki kuacha kwa sababu clip inayofuata inaweza kuwa bora zaidi. Kisaikolojia, unapata intermittent rewards, zawadi zisizotabirika ndizo zinaunda uraibu. Hii inafanya akili yako kutotaka kuacha kwa sababu ubongo haujui dopamine itatoka lini tena. Matokeo yake, unajikuta saa 5 usiku bado una scroll, na cha ajabu, haujisikii kuridhika, lakini bado huachi. Siri ya pili, illusion of choice. Unadhani unaamua nini cha kutazama, lakini ukweli ni kwamba algorithm ndio inaamua. Unapobofya video fulani, algorithm inaunda psychological profile yako. Inajua nini kinakufurahisha, kinakukasirisha, kinakuvuja moyo na kinakufanya ubaki muda mrefu. Kisaikolojia, hii inaitwa perceived autonomy, hisia kwamba una huru ilhali haupo. Kama mtoto aliyepewa menu ya kuchagua kati ya chips au chips na mayai, bado ni mpango mmoja. Mfano, unadhani unatazama maoni tofauti, kumbe algorithm inakupa yale yanayofanana na imani zako, kukuweka ndani ya echo chamber. Hapo ndipo jamii inagawanyika, kila mtu anadhani ana ukweli wake. Matokeo, dunia inakuwa yenye migawanyiko ya kisaikolojia. Watu hawasikizi, wanajadiliana na version ya dunia iliyotengenezwa na algorithm. Siri ya tatu, fear and outrage triggers. Mitandao haipendi amani kwa sababu hasira, hofu na mshtuko ndio hisia zinazoleta engagement kubwa zaidi. Hivyo, algorithm zinapendelea content yenye mshtuko, mabishano, drama na migogoro. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wako umeundwa kutaka kujua kinachotisha usalama wako. Mfano, habari mbaya inasambaa mara 6 kuliko habari njema, na tweet yenye hasira hupata mara 4 zaidi ya retweets. Kisaikolojia, hii inaitwa negativity bias. Akili yako inakumbuka zaidi mambo hasi. Mitandao inaitumia kwa kibiashara. Matokeo yake, unakuwa mraibu wa drama. Kila mara unataka kuona nani kapigana, nani kafutwa, nani amefeli. Hapo ndipo akili yako inachoka, lakini bado unarudi kesho. Siri ya tano, social validation trap. Like moja, comment moja ni kama kumea kwa ego yako. Mitandao imeunda msimu wa kutegemea kuapprove ya wengine ili ujisikie mwenye thamani. Psychological principle, operant conditioning, tabia nzuri, kuposti picha, video inazawadiwa na likes. Kwa hiyo, ubongo unaunganisha thamani binafsi na thamani mtandaoni. Mfano, mtu akikosa likes anahisi kama hajapendwa, anaanza kujilinganisha na wengine, na hapo huzuni na anxiety zinaanza. Matokeo, kizazi kizima kimefungwa kwenye mtego wa validation, kupenda kuonekana zaidi ya kuwa. Siri ya sita, endless scroll na time dilation. Unapo scroll, hakuna mwisho. Hii imeundwa kimakusudi ili ubongo usitambue kwamba muda unapita. Ungeona peji moja ya 100, ungechoka, lakini infinite scroll inavunja uwezo wa ubongo kutambua mwisho. Kisaikolojia, hii inaitwa state hijacking. Wanakupatia hisia ya continuous engagement, unashindwa kujitenga. Mfano, unapozama kuangalia TikTok, sekunde 10 zinakuwa saa 2. Hiyo sio uvembe, ni teknolojia ya kisaikolojia. Siri ya saba, parasocial relationships. Mitandao imeunda uhusiano wa upande mmoja. Unahisi unamfahamu mtu unamuona mtandaoni, lakini yeye hajui hata jina lako. Ubongo haujui tofauti kati ya connection halisi na ya kiskrini. Kisaikolojia, hii inaitwa parasocial attachment. Unajihisi karibu, unategemea presence ya mtu huyo, unahisi upweke anapokosekana. Mfano, mashabiki wa influencer wanalia wakifutwa au wanashambulia mtu aliyemkusoza idol wao. Hii si ujinga, ni programming ya kisaikolojia. Matokeo, watu wanapoteza uwezo wa kuunda mahusiano halisi. Wanaishi kupitia maisha ya wengine. Siri ya saba, data manipulation na predictive control. Mitandao haikusomi tu, inakutabiria. Kila unachobofya, kuandika au kutazama kinaunda digital twin yako. AI algorithm zinajua kabla yako nini utataka kuangalia kesho. Kisaikolojia, hii inaitwa predictive programming. Mitandao inakufundisha taratibu unachotakiwa kuamini bila wewe kujua. Mfano, unatafuta kiatu mara moja, ghafla kila tangazo ni viatu. Lakini siku moja utakuta unataka kitu ambacho hukuwahi kufikiria kabla. Hapo wamefanikiwa, wamepanda wazo kichwani mwako. Matokeo, haukai tena kama mtumiaji, bali kama bidhaa ya majaribio ya data. Sasa, umeona siri saba za kisaikolojia giza. Swali ni moja. Utarudishaje udhibiti wa akili yako? Moja, weka muda maalum kwa kutumia mitandao, digital detox. Mbili, futa apps zinazokuletea anxiety au kulinganisha. Tatu, fanya kitu halisi kila siku. Soma, tembea, zungumza ana kwa ana. Kumbuka, wewe si content, wewe ni akili inayounda content. Kama video hii imekufungua macho, like hii video, share kwa watu watatu na subscribe Fikra Chanya. Asante kwa kutazama, tukutane tena kwenye video itakayofuata.